Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Samahani, mnaweza sikia sauti yangu kidogo imeshikwa shikwa, lakini of late nimekuwa na flu, nimekuwa na mafua kiasi yananipeleka, lakini kidogo leo naweza nikaongea na sauti ikatokezea vizuri. Yeah. So sometimes my colleagues huwa wananiuliza, mbona wewe haupendi kucheza football, unapenda tu kukimbia, running, katika kufanya exercise zako, sababu wao after duty huwa wako na uwanja wao huko, wana organize kama ni this team and the other team, wanaenda wana meet huko na wanacheza football yeah, ambapo ni kama competition na pia it is part of exercise. Unaona, wanafanya mazoezi sababu pia huku mazoezi ni muhimu, sio wewe unakula tu ukilala tu haufanyi mazoezi yoyote. Huku Gulf lazima uwe unafanya exercise, unaenda gym, unacheza kama ni football, unakimbia, naona. So mi huwa napenda kupiga kama lap zangu nne tosha, hiyo exercise huwa inanitosha. So wale colleagues wangu huwa wananiuliza, mbona wewe haupendi football, kucheza football? Lakini football napenda kuangalia, tuseme kama ni EPL ama ni African Cup of Nation, napenda kuangalia football na pia kucheza. Lakini sasa huwa najiuliza, je, wakati huo nacheza hiyo football niumie mguu, bahati mbaya niumie mguu, naona itakuwaje? Hiyo ndio swali kubwa ambayo huwa najiuliza. Sababu unaona huku Gulf ndio mnaweza kuwa mnaishi kwa room na wenzako, lakini ikifika asubuhi kila mtu anandoka anaenda kazini, utaachwa wewe hapo. Kama umeumia mguu, tuseme for example, utakuja uchukuliwe tuseme na ambulance, upelekwe hospitali, uende ukafungwe ile cast ile lijungu moto lile la white pale, utafungwa hilo, alafu utakuwa discharged, utarudishwa camp. Sasa ukifika huku camp utafanya vipi kazi zako? Tuseme kama ni kupika, kufua, kuoga, sababu uko na lile dude la white, unaoga vipi? Unaona, kwenda kazini inakuwa ngori. I think hapo, I'm sure hapo hautaweza kwenda kazini mpaka kidogo ujisikie vizuri. Unaona, kuna wakati nilikuja nikajikata hii kidole hii, kuja nikajikata na kisu, damu zilitoka nyingi sana hapo, na hii kidole ilichukua wiki moja kupona. Hii kidole tu ilichukua wiki moja kupona. Sasa kuoga, unaoga na mkono mmoja ukiwa unapika. Unajua sasa sisi tunajipikia wenyewe, tunajifulia wenyewe. Kuko na uzuri, kuko na hizo mashine za kuosha nguo, washing machine huko chini, so unaweza weka nguo hapo zikajifua. Haya, kupika tunajipikia wenyewe, ama kama hutaki kupika unaweza ukaenda kwa restaurant ukaenda ukala. So niliimagine kama hii kidole inaweza kuniendesha wiki nzima, je, kama nimeumia mguu itakuwaje? Sababu wajua ile cast ukishawekwa hivi, alafu tuseme iingie maji, huwa unawashwa huko ndani, huko ndani unasikia kuwashwa sana, unapata mtu anaingiza hata vigongo kujikuna, sababu lile jasho jasho, kumekuwa na uchafu hapo ndani.
Na likiingia maji lile huwa linatoa harufu. So huwa ninajiuliza, nifanye ama nicheze football alafu niumie mguu, itakuwa vipi? Unaona, huku 99%, huku Gulf 99% ni wewe mwenyewe huwa unaweza jisimamia mwenyewe, unapambana na hali yako 99%. Only 1% ndio expect kupata msaada kwa mtu. Tuseme kama kwa room, mtu anaweza kukuonea huruma, tuseme amekuona uko hali ngumu, anaweza kuwa amepika akakwambia basi chukua chakula hii, unaona. Lakini sasa mpaka ifikie mahali pakuwa mtu anakuonea huruma ama mtu ananionea huruma ati chukua chakula hii ule, sababu ya kitu ambacho naweza nika avoid. That's why huwa napiga mahesabu sana. Ndio I love football, playing football, lakini ikifika hapo huwa I have my reservation. Wajua mfano hata ukiumia kama ni home mtaani, mtaani kule kuko na watu, kuna familia yako watakuangalia, utabandikiwa ni maji hapo, yaani utafanyiwa vitu, mtu atapika, utakula vizuri, utatulia. Lakini huku waambiwa every man for himself, God for all of us. Kuna jamaa mmoja alinipigia story, tulienda patana mtaa huko. Huyo jamaa alikuwa amekuja vacation kutoka Saudi, unaona. So akanambia, JahSon, nimeamini ama niliamini huku Gulf unapambana na hali yako. Kamwambia kwa nini? Anaambia kuna incident moja ilitokea hapo, nilijua hapa si mchezo. Asema day hiyo alikuwa ameingia job, saa 12 ashaingia job. Sasa ile kujipanga panga nini na nini, unaona, kapanga kazi yake. Sasa yeye anafanya kwa access control, anafanya kwa access control ambapo anaangalia magari ambayo yanaingia kwa gate yake na magari ambayo yanatoka, ama watu ambao wanaingia na watu ambao wanatoka. Pale anakubalisha tu wale watu ambao wako authorized, unaona. So katika hiyo location yake ni kama rehab, na pia huwa kuna kuja polisi, hapo wanaingia na kutoka, unaona, sababu lazima wa monitor kila kitu kiwe, wao wataangalia kila kitu kiko sawa. Sasa kukaa kuna polisi mmoja huwa anakuja na gari, ako na gari yake tu, si ati gari hizi za polisi ama zimeandikwa polisi, ni ile gari yake tu private ndo anakuja nayo, unaona. Sasa hiyo gari akawa anaijua, akija tu yeye anamfungulia anaingia. So imefika kama 6:40 hapo, supervisor wake akaja kwa hiyo cabin yake sasa hapo, unaona, kaja pale salimiana, piga piga story, unaona. So vitu viwili vilitokea, kulikuja gari hapo kwa gate yake. Nakumbuka kutoka kwa hiyo cabin na kwa gate ni distance kidogo, yani cabin haiko close na hiyo gate. Sasa anafanya kuangalia gari, anajua kama anaijua ile gari anafungulia, kama haijui anatoka anaenda anaongea na huyo driver. Sasa kukaja gari ambayo inafanana na yule mwera ambaye huwa anakuja na gari yake private. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kukaa kuko na management wana patrol. Unaona? Wale wakubwa wa hiyo location wakawa na patrol, yani wanaangalia kama location iko sawa. Sasa gari imefika pale kwa gate na management wana patrol. So jamaa aliassume ile gari ni ya yule mwera ambaye huwa anakuja. Ilikuwa zimefanana zote Land Cruiser. Sasa si alifungulia yeye akabofya button hapo, barrier ikafunguka, ile gari ikaingia. Akiangalia plate number, si ya plate number ni tofauti, si ya yule polisi.
Inamaanisha ile ni gari nyingine. We. So wale management walivyokuwa wanakuja hivi wakapishana na hiyo gari. Wakaangalia wakaona kuna driver Muhindi ndo anaendesha, alafu huko nyuma kuko na madamu mlocal wa huko Saudi na mtoto. Jamaa alivyoona vile, yule supervisor ashaona, amwambia nini mbaya? Akamwambia nimefungulia ile gari, nimeassume ni ya polisi so and so, lakini hiyo plate number ni tofauti. Yule supervisor akamwambia sasa hiyo ni shauri yako, hiyo utajua venye utajitoa kwa hiyo ngori, maana ameona wale management wanakuja na wameona hiyo incident. Akamwambia sasa wewe utaangalia venye utajitoa. Yule supervisor wake akaingia kwa choo bana, toilet, akajifungia huko. Akamwambia wewe malizana nao hao, sitaki wanione mimi hapa juu wakiniona mimi niko hapa na wewe uko hapa na kumetokea shida kama hii, sote tutakuwa kwenye shida. Sasa wewe pambana na hali yako, jua venye utajitoa kwa hiyo ngori. Unaona? Wakaja pale wakamuuliza yule nani ulimfungulia? Unaona? Sasa jamaa hajui, lakini ikabidi pale akawapiga viswahili, yaani akapiga viswahili mpaka wakasema oh, okay. Wakaenda, yani bahati hakutaka ile kufuatilia sana. Jamaa aliwapiga piga viswahili hapo, wakaendelea tu kupatrol. Ndio jamaa akapiga simu pale mbele ambapo hiyo gari imeenda ikasimama, akapiga simu akamwambia nirudishie hiyo gari na hii gate yangu. Uzuri yule security pale mbele akaongea na yule madam akamwambia, ni just a mistake, unatakikana utumie geti nyingine, sio geti hii. Naona asema lakini nimefunguliwa pale na akamwambia yule security ambaye yuko pale amenipigia akasema ni mistake, unatakana utumie geti nyingine. Huyo madamu akamwambia yule driver wake, okay, geuka turudi. Ndo akageuka akarudi akatoka bana. Unaona, so huku 99% ni ujue vyenye utajipanga, hakuna mtu atakusaidia huku ukipatikana na jambo. Only 1% ndio expect kama ni msaada kutoka kwa mtu, lakini 99% unajipanga mwenyewe. So ndio mi huwa na ikifikia hapo kama kucheza football niko na my reservation, huwa nafikiria sana, je, nikiumia mguu naishi third floor huko juu naishi third floor, nishuke chini, haya, kuoga inakuwa ni shida, nitaoga vipi? Niko na ile cast kwa mguu, ile cast ikiingia maji inatoa harufu, alafu huko ndani huwa unawashwa sana. Nishawahi umia mkono nikiwa mdogo, so I know the experience. Juu sasa huku ndani unasikia unawashwa, unatia hizi vijiti hizi unajikuna, sababu sasa umefunikwa huu mkono. So ukiwa unataka kufanya kitu, make sure mwanzo una evaluate hii kitu ikienda south, when things go south, utapambana vipi na hali yako, sababu huku kila mtu atafuata shughuli zake mzee. Watu wakiamka wanaenda job, wanaingia duty, utaachwa wewe hapo kitandani. So we have to be very careful in whatever we do. Inaweza kuwa labda ndio exercise ni muhimu, muhimu exercise, fanya exercise, cheza football, kimbia, nenda gym, piga gym, lakini jua the consequences. Sawa, until next time, peace.